Watu wengi wanapomwona mwanamke wanadhani yuko pale kwa ajili ya starehe yake tu basi. Kwa hiyo anachukuliwa kama chombo cha starehe eti kwa sababu ni mwanamke. Lakini kiasilia cha pili ni kuwa wahanga watarajiwa wa ubakaji na ukatili. Watoto mnaowaona hapa anatembea huku akiwa na akili hivi, mimi nitakamatwa saa ngapi na lini, kutokana na watu ambao wamehama kwenye ubinadamu, wameenda kwenye mambo kama wanyama, kuwakamata watoto, kuwakamata wanawake, na wengine wamebaka mpaka wake zao waliowaoa kwa mali na hela, wanawabaka. Zinawatosha kweli? Semeni akina baba, zinawatosha? Hamujaelewa. Mumeelewa? Mumeelewa? Ndio mnawabaka hata wake zenu. Mheshimiwa mgeni rasmi, watu wanafanya matukio, sio kwamba hayapo Makete, matukio yapo, lakini watu tunaficha uovu, tunaficha uovu, na yamkini hata Kisinga yapo, udhalilishaji upo. Utaona mwanaume mzima na akili zake zote vitawa na noda la mubarabara. Hamujawahi yaona Kisinga huko? Mumeyaona ndio, si ndivyo? Sasa ukiwauliza, ule ndio udhalilishaji. Munagombana mpaka mbele ya watoto, mnatoana na nguo, alafu mtambula na madosi ya mavaha, si ndivyo? Unatukana matusi jajakirwe na kokolondo nolelikosi no kwa nini na wakosi vanino. Ni tusi baya duniani hilo, akina mama, baya. Kunifananisha mimi na wanaume wengine kwamba hufanani wewe na wakosi vanino. Mgeni rasmi labda. Yaani mimi mke anitukane aseme hufanani na wanaume wenzio, ina maana ameenda amejaribu, ameona kazi wanavyofanya, mimi nashindwa. Asema moto unawaka, moto unawaka. Ndio udhalilishaji wa matusi manene huo. Na hakuna mwanadamu yeyote aliyezaliwa na mwanaume. Hawa wanaume hawa, hata mimi hapa ninayejidai nimesimama kama mwanaume, nimezaliwa na mwanamke. Mama angetaka angenipotelezea leba, nisingekuwepo leo. Hata wewe uliyepinda sura kama mimi umezaliwa na mwanamke, alafu bado unaanza kumtesa mama. Hiyo ni tabia mbovu mbaya isiyokufaa. Na kupitia maadhimisho haya sisi tunaombana na serikali. Serikali naomba taasisi mbalimbali kuungana kwa pamoja, tukae kwa pamoja kupinga vitendo hivi, na tuwe tunaripoti mahala ambapo kuna ukatili unafanyika. Tujitokeze kutoa taarifa. Vyombo saizi viko salama, uongozi wa vijiji vyenu upo, uongozi wa kata upo, nenda katoe taarifa. Na nyie watoto tumewaita hapa, ukiona mtu anasema neno lisilofaa, kamwambie mama, kamwambie baba, nenda kamwambie kiongozi kwamba huyu nimeona ananishikashika sehemu ambayo sitaki. Sasa unakaona kenye kanasema shika sana, shika sana, alafu na lizee lenyewe. Mumesikia nyie vijana wangu hapo?
Yote ya ukatili yanayojitokeza katika jamii yaripotiwe katika vyombo husika. Ukienda polisi, kuna dawati la jinsia ambalo linashughulikia masuala ya ukatili katika familia. Mtu anapofanyiwa ukatili, tusilifichefiche ndani ya jamii na kutaka kulisuluhisha, hapana. Hata viongozi wa serikali ya kijiji, msifichefiche masuala ya ukatili yanayojitokeza na kujaribu kuyasuluhisha, hapana. Yapelekwe mahala husika ili haki itendeke kwa waathirika. Matatizo mengine ya ukatili yanayojitokeza yanapelekea msongo wa mawazo, hata mara nyingine watu wengine kujitoa uhai. Lakini wanapopata haki, wanapopata msaada wa kisheria, msongo wa mawazo utaondoka na wataweza kurudi katika jamii. Lakini pia wale wanaotekeleza vitendo vya ukatili ni lazima waadhibiwe kwa mujibu wa sheria. Na niseme kwamba vitendo vingi vya ukatili wa kijinsia vinavyofanyika katika jamii ni vitendo vya jinai. Hivyo si vitendo vya kusema mnakaa mezani mvimalize. Vinatakiwa vipelekwe katika vyombo husika Kama ni kuvitolea taarifa polisi kwenye dawati la jinsia, na hata mwishowe vipelekwe mahakamani, ili mwisho wa siku tuwe na jamii ambayo inazingatia utawala wa kisheria.